Msaada. Nisaidie e Bwana, nisaidie e Bwana kwenye mambo yangu, nisaidie e Bwana kwenye vitu vyangu. Wewe ni Mungu uliyemsaidia Israeli kwa kumpukutisha Farao na jeshi lake. E Mungu Baba, nami niko hapa kwenye kipindi hiki, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie. Pita kwenye maisha yangu, pita kwenye afya yangu, pita kwenye vitu vyangu, pita kwenye uchumi wangu, nisaidie Bwana. Pita kwenye uzao wangu, nisaidie Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali ambako nimeshindwa kujisaidia mwenyewe, ninaomba unisaidie Bwana, ninaomba unisaidie Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, anza kujiombea sasa mahali ulipo, anza kujiombea mbele za Bwana, mwambie Mungu nisaidie. Wewe ni Mungu utoae msaada, umeniambia hapa msaada wangu unatoka kwako, nami ninaomba unisaidie siku ya leo, nisaidie wakati na majira haya, nisaidie kwenye hali inayopita, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nami ninakuombea sasa kwa damu ya Yesu, mahali kokote uliko unapofuatilia kipindi hiki, ndani na nje ya nchi, na kuombea, pokea msaada wa Bwana, pokea msaada wa Bwana, pokea msaada wa Bwana kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Hapo mahali umekwama kimaisha, hauelewi uchukue njia gani, umekwama kimaamuzi, umekwama kifikra, umekwama, haujui uamue kipi uache kipi, na kuombea katika jina la Yesu.
Mm.
Bwana akusaidie hapo, Bwana akusaidie hapo.
Amen.
Pokea msaada katika jina la Yesu, pokea msaada katika jina la Yesu, pokea msaada katika jina la Yesu.
Amen.
Hapo uliposhindwa kufanya maamuzi, msaada wa Mungu kusaidie kuamua, msaada wa Mungu kuwezeshe kuamua, msaada wa Mungu kuwezeshe kufikiria, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wherever you are, pokea msaada sasa, msaada wa kuvuka kutokea kwenye hali ngumu iliyokushikilia, kutokea kwenye ugumu wa maisha uliokushikilia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen.
Wewe ambaye umeshikiliwa na ugumu wa maisha, umejitahidi, umefanya kila jitihada, umefuata ushauri, umefuata walivyokushauri wanasaikolojia, lakini bado ugumu wa maisha umekushikilia, ninakuombea usiku wa leo katika jina la Yesu. Vile tu uko mahali hapa, vile tu unafuatilia kipindi hiki, vile tu unasikiliza maombi haya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, huo ugumu wa maisha uliokushika kwa kamba, tunazikata hizo kamba, hizo kamba zikatike kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ugumu wa maisha unaosababishwa na roho za kichawi tunauvunja katika jina la Yesu, tunauharibu katika jina la Yesu. Ugumu wa maisha unaosababishwa na mizimu ya kifamilia.